Bwana, maneno haya anayaandika Faham Jeyara ama Jeyara Faham Kihamu. Anasema Patrick Mafisango, daima nitashika Zaburi. Mimi sio msafi sana, mimi sio mkamilifu sana, mie wala sio bora sana. Basi wacha kwanza niseme heri wenye mioyo safi na Mola anawafahamu. Awali tumsifu aliye juu. Ili Talent Online TV, asante wewe ambaye umeweza kukaa na sisi kunako mitandao yetu ya kijamii ikiwa ni Facebook, Instagram na hapa YouTube, tukiwa tunasomeka kwa jina moja tu ambalo ni Talent Online TV. Pia hakikisha tunakuomba pia usisahau kuachia comment tufahamu kwamba unatupata ama tunakupata ukiwa wapi. Anasema mimi sio msafi sana, mie sio mkamilifu sana, mie wala sio bora sana. Basi wacha kwanza niseme heri wenye mioyo safi na Mola anawafahamu. Awali tumsifu aliye juu. Najua umelala chini ya ardhi takriban futi 6. Najua kuonana tena mpaka siku ya hesabu. Ndiyo maana niliendelea kuishika Zaburi kwenye Kumbukumbu la Taurati kila nionapo kiungo cha simba. Kwanza wacha ninukuu kwa sauti ya Musinyori Kalistas Mdai, Mungu amrehemu, baba paroko wa parokia ya Kristo Mfalme Kwiro Morogoro, alitusihi sana tushike Zaburi 121 mstari wa kwanza hadi wa pili. Anasema Zaburi inasema, nitayainua macho yangu nitazame milima, msaada wangu utatoka wapi? Msaada wangu ukati Bwana aliyezifanya mbingu na nchi. Kisha baada ya Zaburi, nitafuta macho yangu na kutukuza ukuu wako. Baba, tutazamapo milima ambayo simba inaipanda hivi sasa, basi kuna muda namkumbuka Mutesa, kipaji halisi chake cha mpira kilichokuja Tanzania kuonyesha namna gani ni rahisi kuanzimisha misa katika katikati mwa kiungo. Na hata asema, na hata pale naliinua macho yangu kutazama mlima kwa msaada, ni bado nalikumbuka neno lako kuu kuwa huyu Mutesa kuja kwake duniani ni wito na kifo chake ni faida kiimani, ijapo dunia ya mpira bado inaumia mpaka sasa. Wakati nalisoma Zaburi naitazama hii Simba ya sasa, namtazama Clatous Chama kama anakabiwa na Mutesa, anamtazama Peter Banda kama anapokea maelekezo kutoka kwake. Najaribu kuvuta picha tu. Yes, najaribu kuvuta picha tu. Najaribu kuvuta picha kama jasho lililokuwa likiogesha jezi yake kwa kipaji adhimu, namna ambavyo mpira ulikuwa ukiitwa na kuitika na kutumwa ukatumika. Basi hichi ndicho kipaji cha divai ya mpira, sakramenti ya soka Mutesa. Natamani niweke kalamu yangu chini Mutesa, huenda nisiandike tena kuhusu wewe. Wacha nimalizie tena na Zaburi. Na nukuu Zaburi 23 mstari wa 4. Naam, nijapopita kati ya bonde la uvuli wa mauti, sitoogopa mabaya, kwa maana wewe upo pamoja na mimi, ama nami, gongo lako na fimbo yako vyanifariji. Endelea kupumzika kwa amani Mutesa, we miss you. Msalimie sana Ali Mtoni, msalimie sana Christopher Alex Masawe, na ukimwona babu yangu mzaa mama usisite kumpa tano, mwambie mjukuu wake ameacha kuota sasa anaishi ndoto. Bwana, haya ni maneno ambayo ameandika Farhan Jeyara, moja kati ya wachambuzi wa soka wazuri sana ambao wanakuja kwa kasi kupitia Instagram account yake. Basi nimeiona hiyo, kana sio vibaya kukushirikisha na wewe bwana. Hii ni Talent Online TV, na asante wewe ambaye umesubscribe, asante wewe pia ambaye umekaa na sisi kunako mitandao yetu ya kijamii. Ikiwa bado hujasubscribe, basi nakuomba gusa maneno mekundu ambayo yanasomeka subscribe, ila pia turn on notification ikiwa lengo ni kupata taarifa zetu zote. Pia chia comment tufahamu unatupata ukiwa wapi. Asante na kwaheri.